Mtazamaji wa S500, moja kwa moja tupo katika ile segment pendwa kabisa ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo, ile mikasa, story mbalimbali ambazo zinahusu michezo ambayo iliwahi kutokea katika ulimwengu wa michezo. Na leo kuna story ambayo nataka nikusogezee. Katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu kuna matukio mengi yashawahi kutokea ya vifo vya wachezaji, makocha pamoja na viongozi mbalimbali wa mchezo huu wa kandanda. Lakini pia ushakutokea vifo vya watu mbalimbali, mashabiki kufia uwanjani. Lakini tukio la Fabrice Muamba, mmoja kati ya mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia ligi kuu ya soka ya England maarufu kama EPL katika miaka ya nyuma huko, na kuzua simanzi kubwa kama wapenzi wa mchezo wa kandanda baada ya kudondoka vibaya uwanjani na kusababisha moyo wake kusimama kwa zaidi ya dakika 70 baada ya tukio lile. Miongoni mwa matukio mazito kuwahi kutokea katika mchezo wa kandanda juu ya Fabrice Muamba, mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kutikisa ama kuzua simanzi kwa wapenzi wa kandanda kwa maana ya duniani kote. Moyo wake ulisimama kwa dakika 78. Ilikuwa mechi ya FA Cup baina ya Tottenham Hotspur dhidi ya Bolton katika uwanja wa White Hart Lane. Ndio ilitokea tukio la kuumiza sana kwa wapenzi wa soka baada ya kuona mchezaji kiungo mwenye asili ya Kongo ya Kinshasa Fabrice Muamba kuzima huko mapigo yake ya moyo yakisimama kwa zaidi ya dakika 70, yani ilikuwa nusu mfu nusu mzima. Almanusla Mungu tu ndio ambaye aliweza kuinusuru roho yake. Miongoni mwa matukio ya kihistoria katika mchezo wa kandanda. Chanzo cha tukio la Fabrice Muamba kutokea kiasi hiki ni kutokana na mwili wake ulikwenda chini bila kuruhusu mikono kufika kwanza, na fahamu ndipo zilipopotea. Macho yake ghafla yalifunga, namna aliyogeuza macho ilikuwa kabisa madaktari wa timu ya Bolton na madaktari wa timu ya Tottenham wote hawakujua nini ambacho kimetokea baada ya tukio lile na kudhani kwamba ni tukio la kawaida. Lakini kwa upande wa referee Howard Webb ambaye alikuwa akisimamia mchezo huo hakujua nini ambacho kimetokea, lakini madaktari waliona tatizo lile tangu tu Fabrice Muamba alivyodondoka chini, walijua tu kwamba vile alivyodondoka kuna kitu chochote ambacho kingeweza kutokea katika mwili wa Fabrice. Nikwambie, ilikuwa ni katika mchezo wa robo fainali ya FA nchini England mwaka 2012 katika mchezo uliowakutanisha Tottenham Hotspur na Bolton Wanderers ndani ya uwanja wa White Hart Lane. Dakika ya 42 ya mchezo huo, mchezaji wa Bolton Fabrice Muamba alikwenda chini na kuzilai wachezaji wenzake wakina Zat Nit alisikika akilia na comeback, yani rudi Fabrice Muamba. Nadhani aliamini Fabrice Muamba roho yake ilikuwa inaondoka. White Hart Lane ilibaki kuwa ni mwili na nyama. Kwa maana mashabiki waliofika katika uwanja wa White Hart Lane zaidi ya mashabiki 30,000 wote walisimama, maana jinsi mazingira ya uwanja yalivyokuwa, namna alivyo madaktari walivyoenda kui approach tukio la Fabrice, wazi kabisa mashabiki walijua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si cha kawaida katika uwanja ule, na ndio maana mashabiki wote waliokuwa uwanjani pale wa White Hart Lane, mashabiki wa Tottenham Hotspur, mashabiki wa Bolton Wanderers, wote walikuwa wakiimba Fabrice Muamba, Fabrice Muamba, Fabrice Muamba ainuke kwa mara nyingine tena. Jopo la madaktari wa timu mbili wakiongozwa na Dr. Jonathan Tobin wa Bolton pamoja na Dr. wa Tottenham Shaban Mughal walifika ndani ya uwanja bila hata ya ruhusa ya mwamuzi Howard Webb. Mtaalamu Dr. Mughal aligeuza mwili wa Muamba na kutazama sura, lakini dhahiri shairi waliona kuna kitu ambacho hakiko sawa katika mapigo ya moyo ya Fabrice Muamba. Walijaribu kupump mashine kupump mwili ama kupamp moyo wa Fabrice Muamba kwa kutumia mashine, lakini bado hakuweza kupata ishara yoyote kwamba mapigo ya moyo yanadunda kisawasawa. Wakati madaktari wanaendelea kupambana kurudisha pumzi katika mwili wa Fabrice Muamba ndani ya uwanja wa White Hart Lane, mashabiki zaidi ya 30,000 wa timu zote mbili walisimama kwa pamoja na kuanza kumwombea Fabrice Muamba katika uwanja huo wa White Hart Lane. Baada ya dakika 6 bado Muamba moyo wake au kuonyesha dalili ya kurejesha mapigo yake ya moyo. Dr. Mughal alipampu mapigo mazito mawili katika kifua cha Fabrice, akahitaji Muamba afanyiwe mapigo mengine nje ya uwanja. Alijua nini anamaanisha, kwa maana ya mchezaji huyo akuwa katika hali iliyokuwa sahihi. Akitolewa nje wakati wanamkimbiza hospitali, shabiki Dr. Andrew Dina. Moja kati ya tukio ambalo lilishangaza dunia ni shabiki wa ambaye alijitokeza uwanjani kwenda kusaidia jopo la madaktari kuongeza nguvu kuweza kuhakikisha kwamba Fabrice Muamba anarudi katika hali yake. Huyu ni Dr. Andrew Dina. Yeye alifika uwanjani kwenda kushuhudia mchezo huo wa Bolton Wanderers dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini kwa sababu yeye ni daktari ambaye alibobea katika masuala ya moyo, alifika eneo la tukio na kuweza kuongeza nguvu kwa jopo la madaktari ili kuweza kurudisha mapigo ya moyo ya mchezaji huyu wa mnyasiri ya Kongo Fabrice Muamba. Kwa mabaya kwa Fabrice Muamba baada ya kufikishwa kwenye gari la ambulance kuelekea moja kwa moja kuelekea hospitali, wakiwa ndani ya gari wakapampu tena moyo kwa zaidi ya mara 12, kwa maana kwa zaidi ya mara 10 walipampu moyo wa Fabrice Muamba ili kujua kama bado ameweza kurudisha mapigo yake, lakini bado hali haikuwa vile ambavyo watu walikuwa wanadhania. Ndani ya chumba cha kubadilishia nguo baada ya mchezo huo kufikia half time, machozi, huzuni ilitawala katika dressing room ya timu ya Bolton Wanderers baada ya kuona mkiungo wao hawakuwa naye tena katika chumba cha kubadilisha nguo, na hivyo ambavyo walikuwa wakirudi half time, hali ilikuwa mbaya katika dressing room ya wachezaji, kuanzia makocha, viongozi, benchi la ufundi hawakuwa sawa kabisa, na wengi walikuwa wanataka kujua anaendeleaje, anaendeleaje Fabrice, anaendeleaje Fabrice. Wengi wanataka kujua hivyo, lakini mchezo ibidi uendelee, maana kipindi cha kwanza ibidi warudi tena kipindi cha pili kuendelea na mchezo dhidi ya miamba hiyo ya London, Tottenham Hotspur. Wanasema Dr. Jonathan Tobin alitoka nje ya chumba cha ICU baada ya Fabrice Muamba kufikishwa hospitali. Maana kutoka uwanjani mpaka hospitali walitumia zaidi ya dakika 45. Na baada ya kufikishwa hospitali walipelekwa moja kwa moja katika chumba cha ICU na kusimama kuendelea kuangalia moyo wa Fabrice Muamba kupampu kwa mara nyingine tena ili kuweza kupata kile ambacho maybe madokta wangependa kuona wanarudisha uhai kwa mara nyingine tena wa Fabrice Muamba. Lakini kwa taarifa ambazo zilielezwa ni kwamba baada ya kufika ICU, taarifa kwa maana hali ilikuwa mbaya, hakuweza kupata kile ambacho walikuwa wanakitafuta. Lakini baada ya dakika 76 tangu tukio la Fabrice Muamba kudondoka katika uwanja wa White Hart Lane, madaktari waliweza kuona mapigo ya moyo ya Fabrice Muamba yakianza kurudi taratibu taratibu katika chumba ambacho cha ICU ambacho alifikishwa, mashine zile za ICU, mashine ambayo inajulikana kama cardio, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa cardio pulmonary resuscitation maarufu kama CPR. Mashine ya CPR ilikuwa ikisoma kwamba mapigo ya moyo ya Fabrice Muamba dakika ya 76, mapigo ya moyo yakianza kusoma kwa Fabrice Muamba. Dakika ya 78 Fabrice Muamba alifungua macho mbele ya mpenzi wake ama mchumba wake Shauna, akimuuliza yuko wapi Josh. Josh ni mtoto wao ambaye alikuwa na umri wa miaka 3. Na baada tu Fabrice Muamba kufungua macho, alivyomuona mkewe akamuuliza yuko wapi Josh, yuko wapi mtoto, kuweza kujua familia yake ipo katika hali gani. Matabibu kwa kitaalamu wanasema tatizo ambalo lilimkuta Fabrice Muamba kwa kitaalamu linaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Ni Lugha ya kitaalamu, kwa maana hizi ni lugha za kibiolojia. Kuna lugha ambazo wanatumia katika kutaja magonjwa mbalimbali ambayo yanajiri wagonjwa mbalimbali katika ulimwengu huu wa dunia hii ambayo tunaishi. Kwa kwenye lugha ya kibiolojia kuna maneno ambayo huwa yanatumika, na hilo ni moja kati ya neno ambalo kwa kibiolojia wenyewe matabibu wanajua ina tatizo ni la aina gani, kwa maana ya wanasema ni mifupa ya moyo kutuna na moyo kushindwa kupampu damu kisawasawa. Tatizo hilo huwa linajulikana kama hypertrophic cardiomyopathy. Maana moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, mshipa moyo kutuna, inafanya tatizo hilo kujitokeza. Baada ya kutoka kitandani hospitali, Mwamba alitangaza kustaafu soka akiwa na miaka 24. Baada ya kutoka kitandani, Fabrice Muamba alitangaza kustaafu mchezo wa kandanda akiwa na umri mdogo zaidi, miaka 24. Wengi tunafahamu miaka 24 ndio mchezo ama mchezaji huwa anakuwa kwenye peak performance, miaka 24 mpaka miaka 26. Lakini kwa Fabrice Muamba ndio mwaka ambao alistaafu kucheza mchezo wa kandanda baada ya kukuta tatizo hilo la moyo kuzima katika mchezo wake wa mwisho wa kimashindano wa Bolton Wanderers dhidi ya Tottenham Hotspur. Kauli ambayo alitoa ama kampeni ambayo alitoa baada ya kutoka kwenye tukio hilo, Fabrice Muamba alisema I'm still alive, I'm still standing. Ni moja kati ya vitu ambavyo Fabrice Muamba aliandika katika kitabu chake kwamba yeye bado anasimama. Watu wengi hawakutegemea, lakini amesimama tena, anaishi. Katika maneno ambayo Fabrice Muamba amekuwa akiyazungumza mara kwa mara ni kwamba I'm still standing, bado nasimama. Baada ya tukio hilo, Fabrice Muamba aliingia katika kutambua mchezo wa kandanda. Aliwacha kutumikia mchezo wa kandanda katika pitch, akahamia kwenda kutumikia mchezo wa kandanda katika televisheni, kuzungumzia mchezo, kuchambua mchezo, namna ambavyo anaweza kutafsiri. Huyu ni Fabrice Muamba, mmoja kati ya malegend wa klabu ya kwa maana Bolton, mmoja kati ya wachezaji ambao wameandikwa katika kitabu cha Bolton Wanderers, matukio yaliyowekwa kuta Bolton Wanderers. Basi Fabrice Muamba jina lake limeandikwa katika kuta za klabu ya Bolton Wanderers kuwahi kutokea tukio ambalo liliwahi kutokea katika historia ya klabu hiyo na katika historia ya dunia pia inamkumbuka Fabrice Muamba katika mchezo wa soka baada ya kustaafu, lakini sasa hivi anaendelea na shughuli zingine. Hii ni S500. Huu ni mwendelezo wa zile stori kali, stori kubwa, stori za kusisimua ambazo ziliwahi kutokea katika ulimwengu wa michezo. Hii ni S500 TV na Silvanus ambaye nimekuletea simulizi hii mpaka kufikia hivi sasa. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine.